Shujaa wetu huyu ambaye amedondoka, na kwa namna ya kipekee nimependa vile watu pia walivyoipokea, sababu ni kitu ambacho nilikumbuka, ni kitu ambacho watu walikuwa wanamock nacho kwamba badilisha style, badilisha style, lakini at the end of the day ilikuwa kama ndo identity yake. Kwa hiyo ile kwenda namna gani ilikuwa ni kama pia kumuenzi na kusema tunakumbuka, tutazidi kukuenzi na bye bye, rest in peace.
Ndio, na nakumbuka wakati wa kiatu chake hizi za kiatu cha gold kilivyo trendi sana, uliweza kumuita pale ofisini ukamshonea suti ambazo yeye mwenyewe alikuwa anatupostia anajitamba kwamba nashukuru MC GAR B amefuta aibu yangu. Kwanza ulijisikiaje baada ya yeye kuona kuku appreciate kwa kile ambacho ulikuwa umekifanya kwa kipindi kile?
At first kama mtu mwingine tu ambaye ulifanya kitu kizuri kwa mtu akakufurahia akakushukuru, unajua it feels good, na it feels good kuona kabisa kwamba unamtoa mtu mmoja unampeleka sehemu nyingine, na ukizingatia MC Pilipili, he was one of the biggest MC. Mimi nimeingia kwenye game nimemkuta akiwa ni mkubwa, sawa. Kwa hiyo baada ya changamoto ambazo zilitokea, kwa nafasi ambayo nilikuwa nayo nikaona nina nafasi ya kufanya Pilipili akarudi kwenye nafasi yake, na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka anafika na umauti tayari Pilipili alikopo ameshaanza kuseto na kurudi kwenye ile nafasi yake. Simu zilikuwa zinaanza kuita sana. Kwa maana hiyo mimi kwa nafasi yangu nilijisikia tu kwamba nimefanya kitu kizuri kwa mtu mzuri, unajua na pengine inaweza kawa ni funzo hata kwa mtu mwingine. Lakini Pilipili akawa ananikera sababu alikuwa anashukuru sana. Alikuwa anashukuru sana, alikuwa anaposti karibu kila siku. Na kila akiposti lazima aseme GAR B thank you, GAR B thank you, GAR B this, GAR B that. Na nakumbuka nilikuwa namwambia bana Pilipili kaushe kwa sababu sio mchongo sasa, unajua ni kama unanifanya kunifanya mimi naonekana kama Mungu mtu fulani hivi, wakati nimefanya kitu kidogo, just helping your brother.
Lakini behind the scene ulikuwa wewe ndo umemwandalia project ya photoshoot, suti zile, hata picha zilizo trendi wakati wa msiba wake zilikuwa amepiga wewe ndo ulikuwa unafanya. Na nimeona hata mapozi umerudia yale yale ambayo alikuwa ameyapiga yeye.
Yeah, mimi nili engineer kushonewa suti ofisini. Mimi pale nina clothing line inaitwa Gara Best Look. Kwa hiyo nikasema nimshonee suti fresh proper za kutosha. Unajua ni suti za kutosha. Aache kuvaa makadet. Maana alianza kuvaa cadet Pilipili. Kama Pilipili unazingua unavaje cadet? Kwa hiyo nilimshonea suti za kutosha na shout out kwa my brother Tuza pia. Nikamwambia mpe viatu sababu anauza viatu. Kwa hiyo na akampa pesa za kutosha. Kwa hiyo tayari akawa na muonekano. Kwa hiyo hata mapozi yale yote nilikuwa na muandaa. Kwa hiyo nikasema ili kurudi sasa lazima apate proper photoshoot. Na ndio hivyo zimetumika sana kwenye msiba wake, na ukiangalia, kwa hiyo ndio kuna heshima ambayo ameipata, pengine isingekuwa ile kusingekuwa na kitu fulani hivi ambacho kinaonekana vizuri kwa kumwenzi MC Pilipili. So mimi nilifanya nafasi yangu, naona watu wengi pia wamenipongeza, lakini mimi sio kwamba ni mtakatifu sana au sio kwamba GAR B ndo ile watu wanamake, watu wanaanza kuniona kama GAR B ndo kama malaika. Ukiingia huko inbox, yani kila mtu ana shida zake. GAR B nisaidie moja, nisaidie mbili. Mimi sio kwamba ni hivyo, lakini nilifanya kwa nafasi yangu, la nikipata nafasi pia naweza nikafanya kwa mtu mwingine pia, si ndio? Kama wewe pia unaweza kufanya kwa mtu mwingine na unaweza kufanya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa kile ambacho Pilipili alikuwa anakifanya kushukuru, nikirudi kwenye story kama DM hivi, unajua unakuta da zinaniumiza kwa sababu mimi nilikuwa namkataza. Yeye anasema mimi siachi. Na mpaka na post na sasa sitoacha kushukuru. Na ni vitu ambavyo vinaona kama bado watu wanasema sina deni, lakini sisi kama nina deni, kama kuna kitu labda ningemfanyia kikubwa zaidi, I don't know. Hivyo that's it.
Okay, sawa GAR B, speaking about hiki, tunaona baadhi ya mastaa ambao pia tayari walishatangulia mbele ya haki. Tunaona msanii kama Albert Mangwair huwa ana special day. Kwa umoja wenu nyewe ma MC, labda kuna utaratibu ambao pia mmeutengeneza kwa ajili ya kumwenzi kati ya ma MC bora wa kwanza kabisa ambao pia wameheshimisha career yenu. Labda kuna utaratibu ambao umetengeneza kwamba bana tutakuwa na utaratibu wa kumwenzi ndugu yetu kupitia umoja wenu.
Basically kuna mazungumzo kati ya sisi wadau na familia na wadau wengine, akiwemo Mheshimiwa Mavunde ambaye pia alikuwa rafiki wa karibu kama brother na ameshiriki kwa kiasi kubwa sana kwenye msiba wake. Kwa maana hiyo kuna mazungumzo ambayo bado yapo kwenye hatua za awali, na I'm pretty sure kuna kitu kitafanyika kwa ajili ya kupay tribute kwa mshikaji, na ukizingatia msiba wake ulitokea Dodoma, na Dodoma kule ni kwao, na ana mashabiki au kazi zake nyingi amezifanyia huku Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimefanyika kwa ajili ya kumwenzi huku Dar es Salaam. Kwa hiyo bado kuna mazungumzo ambayo yanafanyika ikiwa ni pamoja na yeye na familia yake, hususan watoto wake, unajua waendelee kufurahi kazi zake ambazo alizifanya kutokana na kile watu ambacho watafanya kama support Kwa ajili ya wao waweze kuendelea kusustain kwenye masuala kama elimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni bado mapema sana. Kwa hiyo mazungumzo bado yapo na yamkini kuna kitu kinakuja kufanyika kwa ajili ya kumwenzi Emmanuel.
Okay, sawa. Gara B, what the special ambao by the way leo ni siku ya bata, tunakuona na wewe huko hapa, tumekutana vizuri. What the special ambacho kinaendelea siku ya leo hapa?
Leo ni After Work by Heineken, na kama unajua Heineken of course ni wao ni kinywaji. Heineken ni kinywaji ambacho wewe mwenyewe Roger unaelewa, hichi ni kinywaji changu pendwa. Yeah, kwa hiyo imetokea wameanzisha kampeni ya After Work. Unajua mambo ni mengi, mambo ni mengi na kila mtu awe wa kike na wa kiume anapitia mambo mengi kwenye maisha, hususan inapokuwa kwenye swala la kutafuta, uwe winga, uwe CEO, uwe secretary, uwe mwandishi wa habari kama wewe, inafika wakati unatakiwa ukae, uweke shida chini, alafu uinue mikono juu, unasema maisha lazima yaendelee, si ndio? Kwa hiyo mimi nawapongeza Heineken kwa hii campaign. Najua ukiangalia hapa watu wengi wanaongea wanatoka maofisini, wengine bado wamevaa suti, wengine wamelegeza tai. Nafikiri ni sehemu nzuri kabisa ya kukaa na kuenjoy. Tuko Tipsy leo, na mimi nawapongeza Heineken kwa sababu hii campaign inatukumbusha kwamba pamoja na changamoto tunazopitia katika maisha, pamoja na mapambano ambayo tunafanya, bado tunatakiwa pia tuishi, bado tunatakiwa tusherehekee maisha, kwa sababu hatujui kesho yetu. Ushanielewa? Kwa hiyo here we are, tuna celebrate After Work by Heineken.
Okay, sawa. Wewe umekuja kama balozi ama umekuja kama mtu ambaye umekuja kuenjoy?
Well, Heineken ni kinywaji changu kwanza. Sawa, nafikiri ubalozi sasa unakuja baada ya Heineken kuona mimi ni mtumiaji wa Heineken. Kwa hiyo nimekuja kwa vyote. Kwanza nimekuja kunywa Heineken, sawa, lakini pia nimekuja kama sehemu ya mabalozi wa Heineken na kuambia kwamba hichi ni kinywaji ambacho ni proper kabisa. Si unajua mambo ya UEFA tena. Eh? Si unaona Arsenal anachofanya. Arsenal timu yangu pia na kichapuo. Kwa hiyo tupo hapa tuendelea kuenjoy maisha, lazima yaendelee.
Okay, sawa. Sorry. Gara B, mara nyingi nakutana na wewe sehemu za bata, hata kwenye event tofauti tofauti. Lakini Gara B sio mtu ambaye pia anamuexpose sana shemeji yetu labda kwenye event kama hizi. Ni pengine labda huwa hataki ama ni utaratibu ambao pia Gara B bana anapohitajika Gara B inaenda brand ya Gara B ama utaratibu ukoje?
Well, kuna sehemu ambazo natakiwa niwepo mimi kama Gara B na kuna sehemu ambako labda natakiwa niwepo mke wangu. Unajua, na sio sehemu zote, bahati mbaya au nzuri, yeye mwenyewe pia sio mpenzi sana wa haya mambo ya outing and all that, hususan kuonekana kwenye ma TV kama hivi. Kwa maana hiyo Gara B is gotta be, gotta vote here. Ukimtaka Gara B utampata Gara B.
Ndio. Gara B, inasemekana lakini kuelekea mwisho wa mwaka huu watu maarufu mnapitia changamoto fulani kama mashabiki kuwakataa hivi na vitu kama hivyo. By the way, Harmonize ameweza kumshukuru Davido kwa kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye show yake. Wewe kwako vipi ukiwa ni mshereheshaji ambaye upo kwenye sherehe nyingi sana ambazo zinakutanisha watu kila weekend na vitu kama hivyo, unapitia changamoto hizo kama wasanii wengine wanazopitia kwako?
Well, mimi niseme tu kikweli, mwisho wa mwaka ndo high season, hususan kwetu sisi ma MC, kwangu mimi na ma MC wengine, sawa? Na siku za harusi, siku za send off nini, hapa ninavyokuambia tarehe zote ziko booked tayari kama Jumamosi nini, na ni tarehe ambazo wakati mwingine simu zinaita sana. Kwa hiyo kwenye kiwanda chetu sisi cha ushereheshaji sioni kama kuna impact yoyote kwa hicho ambacho nakizungumzia kwa wasanii, sawa eh? Kama wao wanapitia changamoto, I'm sorry guys, lakini sisi kwetu kikweli simu zinaita na watu tunakutana nao ukumbini, wanatufurahia, tuna enjoy, tuna vibe nao. Juzi nitoka Mbeya, leo niko Dar, kesho nitakuwa Mwanza, umeona, nitakwenda Mara, mkoa wa Mara, nitarudi nitaenda Arusha. No, tunazunguka Tanzania na tunaendelea kuwa fun, kuenjoy pamoja na wateja wetu. Kwa hiyo sisi kwetu hatuna hiyo changamoto ambayo unaizungumzia wewe.
Lakini okay, sawa Gara B, lakini pia same time wewe ni mwigizaji na one of the team ya Jua Kali, sio?
Yeah.
Ni star upande wa uigizaji, sio kwamba ushereheshaji peke yake.
Yeah, sure.
Linakuhusu pia hili.
Yes, inanihusu, lakini sasa mimi ninavyokuwa na MC ni MC, mwigizaji ni mwigizaji, na mwigizaji naitwa location na shoot naondoka zangu. Kwa hiyo mimi naitwa location na shoot naondoka. Si mimi siigizi jukwani kwamba natakiwa nikae jukwani watu waje waangalie show yangu. Sawa, mimi naenda na shoot, naendelea na mambo yangu, naenda ukumbini, naenda nafanya harusi, si ndio? Kwa hiyo yeah, bado ni msanii.
Kuna simu zinaweza naenda na shoot fresh.
Okay.
Mlamata ananilipa fresh.
Okay. Sawa, bana, last I think kama ni mwezi mmoja uliopita nilipiga story na MC Sena. Na moja kati ya swali ambalo pia nilimuuliza siku anazindua Jirani Mall pale, alisema kati ya changamoto ambayo pia wanakutana nayo ma MC wengi wa Bongo ni swala la lugha. Na MC GAR B ni mmoja kati ya ma MC ambaye pia amepata nafasi nzuri sana kwenda kusherehesha kwenye nchi nyingi. Tulikuwa na Nigeria kwenye harusi ya Jux na baadhi ya harusi ambazo pia tayari ushawahi kusherehesha. Changamoto ya lugha kwa ma MC Bongo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Labda pengine kwa upande wako unaizungumziaje kwa baadhi ya ma MC ambao pia kwao ni changamoto?
Sasa mimi nizungumzieje kwa mfano Rogers? Mimi siwezi kumzungumzia mtu changamoto kwake kwa sababu sisi tuna lugha yetu ya kwanza ambayo ni Kiswahili, ambayo ndo soko letu kubwa liko hapa.
Of course, yeah.
Kwa hiyo kutumia lugha ya kigeni hiyo inakuwa ni another factor ambayo pia inaweza kawa ni kuna biashara yako ikakupeleka sehemu zaidi. Lakini sio kila MC ambaye anazungumza lugha zaidi ya moja anaweza kawa ni MC mzuri kuliko MC ambaye anazungumza lugha moja. Kwa hiyo kuzungumza lugha zaidi ya moja kufanya wewe kuwa MC bora. Sawa? Lakini pia ni advantage. Sawa? Wewe ambaye unazungumza lugha zaidi. Kwa sababu ndio maana unaona mimi napata nafasi ya kwenda nje ya nchi nafanya. Lakini pia shughuli nyingi ambazo zinafanyika hapa, labda Tanzania ameolewa na mtu wa nje ya nchi au ameoa mtu wa nje ya nchi, unajua? Kwa hiyo hata jana nilikuwa na event ambayo binti wa Tanzania ameolewa na Mghana. You see? Kwa hiyo kuna zile code switching. Kwa hiyo kwa shughuli kama zile kidogo, kwa mtu ambaye anazungumza lugha moja hususan Kiswahili peke yake, inaweza kuwa kidogo inakutoa mchezoni, unakuwa haupo comfortable ukiwa kazini. Sawa, lakini ukiwa unazungumza lugha zote like Kiingereza na Kiswahili inakuwa na advantage. Kwa mfano mimi sifahamu Kifaransa. Sawa, lakini kuna shughuli zinafanyika za Wafaransa hapa. Kwa hiyo inapofika swala la kwa mfano juzi kati tu last week nilikuwa na shughuli ya Wakongo. Wakongo wanasikia Kiswahili lakini wanasikia zaidi Kifaransa. Tu bonsoir nimemaliza. Ushanielewa? Yes, wewe bienvenue Tanzania umemaliza. Lakini kuna zile conversation nyingine unashindwa kuziendeleza. Kwa hiyo pale mimi nakuwa nimepungukiwa kitu, lakini once ningekuwa najua Kifaransa inakuwa ni nzuri zaidi, pengine hata kujiuza zaidi. Baada ya kutoka pale ananipigia, bwana kuna mchongo mwingine kule, either Ufaransa ama Kongo. Kwa hiyo kujua lugha zaidi ya moja haikufanyi wewe kuwa MC bora. Bado unaweza kuwa MC bora ukiwa unazungumza Kiswahili tu. By the way, siku hizi Kiswahili pia kinazungumzwa hata nje ya nchi huko.
Okay.
Yeah, so
Garibi, la mwisho ili hapa. Natamani kupata take yako baada ya kuona ndoa ya Shu Saluni na Anko Deo imevunjika, ikiwa kama wewe ulikuwa mmoja wapo ambaye aliweza kusherehesha ile harusi yao.
yeah.
Take yako ni ipi baada ya kuona yale mambo mitandaoni na vitu kama hivyo?
Always my take waga ni kwamba watu wanavyoingia kwenye mahusiano, wakaishi kwenye mahusiano, wakasema wakaamua kuoana, kwamba wameona wavuke sehemu nyingine, si ndio? Yaani pale always hakunaga mtu anakuwa anafikiria habari ya kuachana. Swala inakuwa ni kwamba je, wanavyoingia kwenye maisha ya ndoa kuna changamoto ambazo je, wako tayari ama hawako tayari? Sawa eh? Kwa hiyo hapa kuna issue kwamba ya utayari. Sio wote ambao wamesustain kwenye ndoa sasa hivi ni kwamba, kwa mfano mimi na miaka 9 naenda 10 sasa hivi ya ndoa. Haimaanishi kwamba sina changamoto kwenye ndoa yangu. Lakini kuna moja ama nyingine nina muscles za kusettle disputes zote ambazo zinaibuka kwenye ndoa yangu. Sawa, mimi pamoja na mke wangu. Lakini kuna time inapofika sasa kwamba da maji ya shingo, unaweza kukuta kwamba hata mimi mwenyewe nabwaga, si ndio? Lakini nitakuwa na jinsi gani ambavyo nimejipanga au naweza kuhimili chochote ambacho kinatokea kwenye mahusiano. Kwa hiyo Shu na mume wake kama mahusiano tu mengine. Sawa, walikuwa walipendana sana, tuliowaona, na walikuwa ni inspiration kwa watu wengi, watu waliwafurahia mpaka wakafanya na series, umeona YouTube wanaweka wenyewe, you see. Kwa sababu imebaki jamaa amekuwa tu na yeye ameanza kuwa mtangazaji, ana podcast. You see, mapenzi kitu kibaya sana.
Watu wanasema atapotea Deo.
No, sasa mimi niseme tu kwamba kilichotokea kimetokea, lakini haimaanishi kuwafanya kwamba wao pia hawakuwa na yaani wao sio wakamilifu. Vitu vimeshindikana, wameamua kuseparate, basi maisha lazima yaendelee.
Lakini pia Garabii kwenye hilo hilo ni kwa experience yako ambayo pia upo kwenye ndoa na hii ni ndoa ya pili ambayo pia umesherehesha. Tunakumbuka ya Haji Manara na Zailisa ulisherehesha nayo imekufa. Hiyo ya Shu na ndugu yetu Deo imekufa. Kuexpose maisha ya ndoa kwenye mitandao kwa wanandoa Ni moja ya sababu ambayo pia inachangia ndoa nyingi za baadhi ya mastaa ama baadhi ya watu ambao pia mara nyingi wana expose ndoa zao kwenye mitandao.
Hapana. Hapana, unajua kupanga ni kuchagua. Mimi na mke wangu tunapanga either tuweke mambo yetu au tusiweke. Lakini mwisho wa siku ni kwamba bado inabaki swala la nyinyi wawili. Yule ambaye ataona ata comment, yule ambaye atafanyaje, haijalishi. Mwisho wa siku ni nyinyi mmeamua. Either iwe private ama mu expose. Sawa? Sababu ambacho kinatokea ndani, wewe ukiniambia Haji na Manara na mke wake wachatofautiana kitu gani? Utaniambia cha msingi sasa ni kipi? Hawezi kujua, lakini kilianzia ndani. I'm sure wakiwa wao wawili. Kwa hiyo yameshindikana, ndo anakuja huku huyu anatupa maneno, anatupa maneno. Si ndio? Kwa hiyo bado swala anakuja ni pale pale. Either muwe wazi, mnaweka mambo yenu mtandaoni au hamuweki. Bado je, mko tayari kuhimili mikiki mikiki inayotokea milima na mabonde kwenye maisha ya ndoa? Uwe star, usiwe star. Watu wanasema oh, Gara B, ndoa za Gara B hazidumu. Wewe ulisikia wapi? Kwa sababu mimi nimefanya harusi nyingi.
Wanasema kumbe unaona eh?
Kumbe comment zipo hizo.
Yes, kuna hizo comments. Gara B akifungisha ndoa, hiyo ndoa haidumu. Kwa nini mseme Gara B? Kwa sababu Gara B sio mtoa huduma peke yake pale. Sawa? Kuna ambaye amepika chakula. Kwa nini usimseme alopika chakula? Kuna ambaye amepiga picha. Kwa nini usimseme alopiga picha? Kuna DJ pale, kuna mpambaji. Kwa nini mseme Gara B? Sawa?
Inakuumiza?
No, mimi haniumizi. Mimi namuona anasema hivyo ni mpumbavu. Anakuwa ni mpumbavu tena mpumbavu wa mwisho kabisa. Kwa sababu mimi nafungisha harusi. Nimelipwa nifanye harusi. Sawa? Watu wametoka hapa wamesherehekea, wameenda nyumbani, vimeshindikana. Gara B anahusika vipi?
Labda uanzishe sekta ya ukungwi.
Hapana, mimi sina professional hiyo. Mimi sina professional hiyo, nafikiri ndo maana pia
Au uenda kwa experience yako ya miaka 9 kwenye ndoa, unaweza ukatoa somo
no. Yamkini ndo maana nimekuja na kitu kinaitwa Gara Valentine ambayo nilifanya last year, unakumbuka Mlimani City pale. Siku ya Valentine ambapo nafurahi sana pia kuwaona wale ambao nilifanya harusi zao. Pamoja na kwamba ni event ya wapendanao, wanakuja watu wengi, lakini nafurahi kuwaona watu ambao nimefanya harusi zao. Na kweli walikuja watu wengi ambao nimefanya harusi zao. Wanakutana na mtu hata mkumbuke, anakuambia ulifanya harusi yangu 2013, 2014. Umeona? Kwa hiyo kama yupo 2013 nilifanya harusi yake, hapo unakuja kuniambia Gara B akifanya harusi za hazikai. Wewe ni nani? Wewe utakuwa ni mshenzi namba moja. Hey.
hivi.
Kwa hiyo mimi niwakaribishe pia nitumie nafasi hii. Gara Valentine inakuja Februari 14. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwepo kwenye jambo lako, mimi nilikuwepo, ujiandae.
Enjoy.
Thanks.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.